Nyingine sasa hivi viongozi wapo kwenye mashimo, kwenye mahandaki, hawaonekani, hawataki kukutana kabisa na wanachama wao.
Kiongozi wa Young Africans kama rais, na mimi vile vile nimeuonja urais, lakini haijatokea mwaka tukachukua kila kinachokuwekwa mbele ya uso. Hersi na timu yako hongereni sana. Wapongeze sana Young Africans, na ninaamini kikombe kimoja ambacho tumekikosa cha Afrika, this time around mtakuwa mmejifunza mengi sana kutokana na ushiriki wenu wa miaka minne. Mtakuwa mmejua ni wapi tumefanya makosa.
Natamani kuna kitu nakitamani kitokee kwenye wiki ya mwananchi. Kuna nimesikia mitandaoni kuna barua fulani hivi inatembea. Natamani ile timu ambayo mmeiomba uongozi wa Yanga wakubali maombi ili kipigwe wiki ya mwananchi.
Ziko baadhi ya timu zilikengeuka hapa katikati zikawaacha SportPesa na ndio kawa mwisho wao wa mafanikio. Hii inaonyesha pia SportPesa ni nyota ya mafanikio. Ukishikamana nao unashikamana kwenye mafanikio. Ambao umeketi nao hapa ni viongozi wa klabu ya Young Africans, kamati ya utendaji, na imekuwa siku ya kipekee leo Julai 9. Viongozi hawa wanasherehekea leo miaka mitatu tangu wachaguliwe kuiongoza klabu yetu Young Africans. Sisi kama wanachama wa klabu tunajivunia sana viongozi wetu kwa sababu katika hii miaka mitatu ambayo wanaiongoza klabu yetu tumekuwa na mafanikio makubwa ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo tunajivunia sana na tunaamini viongozi hawa wataipeleka mbali zaidi klabu yetu, na huko mbali ambako wanaipeleka, kampuni hii ya SportPesa itaendelea kunufaika na matunda mazuri ambayo mnayapata kutoka klabu ya Yanga. Ziko baadhi ya timu zilikengeuka hapa katikati zikawaacha SportPesa na ndio kawa mwisho wao wa mafanikio. Hii inaonyesha pia SportPesa ni nyota ya mafanikio. Ukishikamana nao unashikamana kwenye mafanikio. Leo hii tumekutana kwenye hafla hii, tumeleta mafanikio ambayo tumeyapata msimu uliopita, na watu wanatoka mbele wanajivunia kukutana na wadhamini wao wakuu kama SportPesa wakiwa wamepanga makombe hapa na watu wanayaona. Ziko timu nyingine sasa hivi viongozi wapo kwenye mashimo, kwenye mahandaki, hawaonekani, hawataki kukutana kabisa na wanachama wao. Kwa hiyo tunawapongeza sana na tunaamini mahusiano haya yatakuwa endelevu kwa ajili ya kuendelea kuijenga klabu yetu Young Africans. Asante sana ndugu Kibebe, karibu uendelee.
Asante sana mwenyekiti wa wasemaji dunia, nikupa hiyo mzee wangu. Natamani kuna kitu nakitamani kitokee kwenye wiki ya mwananchi. Kuna nimesikia mitandaoni kuna barua fulani hivi inatembea. Natamani ile timu ambayo mmeiomba uongozi wa Yanga wakubali maombi ili kipigwe wiki ya mwananchi. Haya basi, nichukue tena nafasi hii kumkaribisha mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi kutoka SportPesa Mheshimiwa Abbas Tarimba ili na yeye aweze kuzungumza machache kuhusiana na tukio la leo. Karibu sana.
Natambua uwepo wa kiongozi wa Young Africans President Hersi Saidi, ambaye karibuni Mungu akijalia tutakuita nawe mheshimiwa vile vile. Tumuombe Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema. Lakini natambua uwepo wa ndugu zangu ambao ni viongozi wa kamati ya utendaji pamoja na CEO na wote ambao mpo kwa upande wa Young Africans na upande wa SportPesa. Tuzungumzeni ukweli kwamba huu ni mwendelezo mzuri sana kwa klabu ya Young Africans, na sisi SportPesa tunajivunia kuwa na mahusiano kati ya SportPesa na Young Africans, na wakati wote nataka nikwambie engineer kwamba tunajisikia fahari sana Kuwa sehemu ya Young Africans. Si jambo rahisi hata siku moja, na labda sina kumbukumbu za karibuni kwamba klabu ya Premier League inaweza ikachukua kikombe, kila aina ya kikombe kinachowekwa mbele yake. Nimewahi kuwa kiongozi wa Young Africans kama rais, na mimi vile vile nimeuonja urais, lakini haijatokea mwaka tukachukua kila kinachokuwekwa mbele ya uso. Hersi na timu yako hongereni sana, na tuwapongeze sana Young Africans, na ninaamini kikombe kimoja ambacho
Tunawaomba sana kuileta taifa letu la Tanzania kuelekea katika
tumekikosa cha Afrika this time around mtakuwa mmejifunza mengi sana kutokana na ushiriki wenu wa miaka minne. Mtakuwa mmejua ni wapi tumefanya makosa. Tulikosa kombe la Confederation tulipokuwa Algeria pamoja, tukashinda goli moja, tukafanyiwa vituko vingi sana pale.
Ushiriki wa uchaguzi, kufanya maamuzi ya kutupa viongozi bora kuelekea kwenye uchaguzi mkuu ambao.
Nasema tu kwa sababu na mimi ni sehemu, unajua ukiwa SportPesa ni Young Africans. Tukafanyiwa vituko sana. Sasa kuna lessons ambazo tumezisoma, naamini through those lessons we will be able to correct whatever mistakes ambayo tutakuwa tumefanya at the time. Hivyo SportPesa tuko hapa kwa ajili ya kuwapongeza kwa msimu bora, msimu wa mwaka 2024-25 ambapo mmekuwa mabingwa wa NBC Premier League na kombe lake ni lile pale katikati.
Kwa maana kwamba kile ambacho miaka hiyo ambayo imeisha hakitokuwa kinafanana kile.
Hongereni sana. Lakini vile vile mmechukua ngao ya jamii, Community Shield, katika mchezo ambao ulikuwa ni mgumu sana na kila mtu alikuwa anaona ni mchezo uliojaa ushindani kabisa. Na hongereni kwa hili. Kombe la Muungano vile vile mmefanya vizuri na mkalichukua. CRDB Confederation Cup na vile vile ilikuwa ni mbinde, lakini mkachukua. Toyota Cup South Africa tena ilikuwa ni nje ya Tanzania, nayo pia mkaenda mkaichukua. Sasa kwa kipimo chochote kile, kwa skeli yoyote ile, huu ni mwaka ambao mmeumaliza vizuri sana Young Africans. Hongereni sana kwa skeli yoyote ile. Na kwa hali hiyo sisi tungependa tuwapongeze wachezaji. Tumeshawapongeza viongozi, tuwapongeze wachezaji, benchi la ufundi na mashabiki wa Young Africans na wanachama wa Young Africans wote kwa kazi kubwa ambayo imefanyika. Na kutokana na hili kwenye mkataba wetu tuliwekeana masharti, endapo mtashinda vikombe kadhaa au kufikia hatua kadhaa katika ligi hizi, sisi lazima tutoe bonus. Na leo tuko hapa mbele ya wananchi, naweza nikaita wananchi kwa maana ya umma, mna represent umma, kwamba leo tutakabidhi mfano wa hundi ya shilingi milioni 262,500 na 5,000 kwa klabu ya Young Africans kwa kuweza kufikia mafanikio haya. Na siku zote kampuni ya SportPesa tangu tumeanza mahusiano na Young Africans, nafikiri miaka 7 sasa, hatujawahi hata siku moja kukosa kutimiza sharti letu la kimkataba. Tunachokubaliana tumekuwa tukikilipa kwa wakati, na hata kwenye bonus tumekuwa tukifanya kwa wakati. Hivyo leo tusifanye maneno mengi sana zaidi ya kuwapongeza kwa kazi kubwa mliofanya na kuwatakia kila laheri. Naamini kabisa mtajipanga vizuri kwa ajili ya msimu unaokuja. Watanzania wana hamu sana kuona kwamba hata vikombe vya nje kama mlivyofanya kwa Toyota this time around kwenye mashindano ya klabu bingwa, Watanzania wana hamu ya kuona Young Africans inaleta kikombe hiki nyumbani, kikombe cha Afrika, na kinawezekana kabisa. Chini ya uongozi wenu mmeonyesha kwamba Young Africans ni timu ambayo inafanya vizuri, kwa sababu kama una timu ambayo inaleta wachezaji kutoka nje ya Tanzania, tena kutoka West Africa, lakini bado ikawa na nafasi ya kuuza wachezaji nje, wachezaji ambao huko na kukwenda wanakwenda kung'ara. SA Young Africans, Mungu awabariki sana, mfanya kazi kubwa sana. Na kwa hali hii tunajisikia fahari kuendelea Kuwa na nyie Mungu akipenda, kwa sababu hakuna mtu ambaye angependa kuacha kitu kizuri. SportPesa ingependa isiache kitu kizuri. Sasa sijui itakuwaje huko mbele, lakini all in all tuwapongeze, asanteni sana, na najua baada ya kuongea wewe tutafanya makabidhiano ya ile hundi. Jamani, asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki.
Ni mshukuru sana mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi kutoka SportPesa kwa maneno machache yenye nguvu kubwa. Nisichukue tena nafasi nyingine, kwa heshima nimkaribishe Rais wa Yanga Engineer Hersi Said ili na yeye aweze kusema ya kwake. Karibu sana.
Habari za asubuhi mabibi na mabwana. Awali yote nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu kupata fursa ya kuwa hapa, lakini pia nishukuru uwepo wa mwenyekiti wa bodi ya SportPesa Mheshimiwa Abbas Tarimba, rais mstaafu wa klabu ya Young Africans, lakini pia mbunge wa Kinondoni. Nishukuru pia uwepo wa wajumbe wa kamati ya utendaji wa klabu ya Young Africans, Rogers Gumbo, Gerard Kihinga. Pia nishukuru uwepo wa CEO wa klabu ya Young Africans Andre Mtine, viongozi mbalimbali kutoka SportPesa na viongozi wa klabu ya Young Africans. Nishukuru pia uwepo wenu wanahabari, kwa kiwango kikubwa mmekuja hapa kuitikia wito wa mwaliko wa klabu ya Young Africans katika tukio hili la kihistoria kabisa. Ndugu wanahabari na Watanzania kwa ujumla, kama tulivyosikia kutoka kwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi kutoka SportPesa, mdhamini mkuu wa klabu ya Young Africans, tumekutana hapa namba moja kupokea pongezi kutoka kwa wadhamini wetu wakuu, lakini namba mbili na sisi kuleta mafanikio ambayo tumeyapata katika kipindi cha udhamini wao, lakini la tatu kupokea gawio la kimkataba ambalo linatuunganisha kati ya klabu ya Young Africans na SportPesa linaloashiria performance katika msimu wa 24-25. Na gawio hilo la kimkataba leo litakwenda kutekelezwa hapa kama ambavyo mwenyekiti wetu ametuelekeza. Na sisi klabu ya Young Africans tunayo shukrani kubwa sana kwa uongozi mzima wa SportPesa, uongozi ambao umekuwa na historia nzuri na klabu yetu ya Young Africans. Nirudi nyuma kidogo, klabu ya Young Africans imekuwa na mahusiano ya sasa miaka 8, Mheshimiwa Mwenyekiti, mitano ya mkataba wa kwanza na mitatu ya mkataba huu wa pili. Tukiwa katika miaka hii, uongozi wetu Young Africans imefanikiwa sana na tumeweza kushinda mataji ya ligi kuu kwa mara 4 mfululizo, tumeweza kushinda mataji ya FA Cup mara 4 mfululizo, tumeweza kushinda ngao ya jamii mara 4, mara 3 katika miaka 4, tulipoteza mwaka jana. Lakini pia tumeweza kushinda baada ya kushiriki kombe la Muungano mwaka huu pamoja na kombe la Toyota Cup ambalo tulishiriki nchini South Africa. Mafanikio haya ni reflection ya mahusiano mazuri kati ya Young Africans na mdhamini wake mkuu. Hii ni dalili tosha ya kuonyesha mahusiano haya yana afya. Na wakati tunaelekea mwishoni mwa mkataba, leo tukikabidhi mataji haya, nafikiri mwenyekiti amesema itakuwa ngumu sana kumwacha mtu anayefanya vizuri. Nikuhakikishie na sisi mheshimiwa, itakuwa ngumu sana kumwacha mdhamini anayetufanikishia haya mataji. Kwa muktadha huo, tutaendelea kwa hali na mali kuhakikisha tunafikisha makubaliano. Hatujafikia makubaliano ya kuextend mkataba, najua linaweza kuwa ni swali, lakini nikiri ya kwamba tuna mjadala ambao unaendelea, na mjadala huo panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu huenda tukafikia, kwa sababu tumeona dhamira dhati kabisa kutoka kwenu SportPesa ya kutaka kuendelea kushirikiana na mabingwa wa nchi hii, na sisi pia tusingetamani kwenda kwa mdhamini ambaye Hajawahi kuwa bingwa. Tutabaki kwa mdhamini ambaye ni bingwa. Lakini ndugu wanahabari, kilicho kikubwa ni hili la kupongezwa kutoka kwa mdhamini wetu, na tumeshuhudia professionalism kutoka SportPesa, usimamizi mzuri wa makubaliano kutoka SportPesa ambao tumekuwa nao kwa miaka 8, usimamizi ambao hawajawahi kuwa na shaka katika kutekeleza yale ambayo tumekubaliana. Hizi hesabu ambazo wamezitaja hapa za zaidi ya milioni 262 ni hesabu zinazotokana na makubaliano ya kila hatua ya mafanikio ambayo klabu imeafikia. Kila hatua kuna mataji ambayo tumechukua hapa, na mataji hayo kwenye mkataba yanaeleza wazi, taji hili lina thamani ya kiasi hiki, taji hili lina thamani ya kiasi hiki, na taji hili lina thamani ya kiasi hiki. Na kinachokwenda kukabidhiwa hapa ni kile ambacho kipo kwenye mkataba. Na mimi niwapongeze sana SportPesa. Hatujawahi kuwa na shida ya kimalipo kutoka kwao, na hiyo ndio obligation kubwa SportPesa wanayoisimamia, na hawajawahi kuwa na shida kwenye kutekeleza yale ya mkataba kutoka klabu ya Young Africans. Tumehakikisha yale yote beyond kile ambacho kipo kwenye mkataba ili kuhakikisha mdhamini wetu kwanza anafurahia, lakini la pili anatamani kuendelea kuwa na mahusiano na sisi. Tunavyoona miaka 8 hii ya SportPesa na Yanga, tunatamani miaka hii 8 izidi. Haiwezi kuzidi ikiwa sisi kama club hatuipi thamani ambayo inastahili mdhamini wetu.